Mpenzi,
Bi,
unafanya nini?
Nilikuwa naangalia picha tu. Inaonekana wewe na Kelvin ni marafiki wakubwa sana.
Ni kama ndugu. Unajua Kelvin ndiye amefundisha kupiga picha.
Oh, kumbe.
Eh. Nilikuwa na mwenzangu chuo, sina mchongo wowote. Yeye ndiye aliniaminisha kwamba hii kazi inalipa. Alinifundisha mpaka nikajua. Namshukuru sana Kelvin.
Kwa sasa yuko wapi?
Kama alivyoamini tu. Anafanya kazi kwenye lebo kubwa ya Vifingi. Na ni meneja wa Fami.
Oh, Fami? Kumbe ni mtu mkubwa hivyo?
Yeah. Anajua na watu mashuhuri wengi.
Kumbe nilikuwa sahihi. Kelvin ni mwanaume wa ndoto yangu. Kama nikidate naye ndoto zangu zitatimia kwa haraka sana.
Mpenzi.
Ben. Kwa hiyo anaishi wapi sasa? Maana sijawahi kumuona kabla.
Ah. Kwa sasa anaishi Nairobi. Kuna msanii mwingine kwa anafanya naye kazi. Ila mbona muulizia sana kuhusu Kevin?
Hamna. Nahitaji kujua kila aliyokuwa karibu yako.
Oh. Kelvin hana shida yoyote. Ni mtu poa tu.
Sawa, nimekubali. Sawa, nitakuita shemeji. Sawa, nimekubali. Sawa, nitakuita shemeji. Na misi michezo ile ya
Sema ndugu yangu, sasa hivi Bongo Movie wanajitahidi.
Ya, ni kweli.
Alafu hivi ulishaajiriwaga kweli?
Sija kupataga ajira kabisa kaka.
Sasa unaishije kaka?
Kwa kupiga picha. Unakumbuka ile studio yetu ile?
Du, kitambo.
Ya, ndio nanilisha ile.
Hivi kwa mfano nikakutafutia kazi, utakuwa tayari kufanya?
Ile sio swala la kuniuliza kabisa ndugu yangu. Mimi nipo tayari hata sasa hivi hapa. Kutokea kazi mimi nipo tayari kufanya.
Najua nyinyi watu mliojiajiri hamchelewi kusema hailipi.
Ya, ni kweli. Ujue kazi nyingi za kuajiriwa zimewekwa kwa ajili ya kuwanyonya waajiriwa. Lakini kwa mimi hapa pale studio pale siko peke yangu pale, nipo na mwenzangu ambaye anaitwa Roger. Kwa hiyo kama mimi mfano kama nimepata kazi naenda kufanya kazi, Roger anapiga kazi pale studio. Mwisho wa siku hela zinapatikana.
Basi vizuri. Mimi kuna nafasi nadhani ipo, ngoja niifuatilia, nitakupa mrejesho, sitakushtua ndugu yangu.
Ah, mimi nitashukuru sana kakaangu.
Usijali bwana Kizigo, wewe ndugu yangu ujue.
Nilikuwa nimeufunga moyo wangu, nikauacha upendo nyuma. Nilisema sitarudia tena, maumivu yalinifundisha kukaa mbali. Lakini nikakutana na macho yako, yakaniambia jaribu tena.
Halo?
Halo. Mambo Shem.
Poa, niambie.
Safi. Samahani, nilikuwa nakuuliza upo na Kizigo?
Ah, Kizigo? Hapana, sipo naye Shem.
Okay, bye.
Ah, Shem, vipi, hii ndo namba yako? Haya basi poa.
Baby. Baby. Miss you.
We naye mchumba tu nataka kila saa. Je, ukinioa tutataka kila muda?
Sasa unafutaje mpenzi wangu? Baby. Nifanyie.
Mke wangu, kuna nini? Mke wangu, mimi sijui chochote. Mimi simjui huyo mtu. Naomba uniamini.
Kaka.
Vipi, unaweza kaja nyumbani sasa hivi?
Da. Mimi naomba nije kesho kaka, maana leo sipo sawa kabisa. Naona mwili wangu kama unauma hivi.
Ah, basi haina shida. Ila jitahidi kesho mapema uje basi, maana ni issue ya kazi.
Oh, ni habari njema sana. Basi mimi kesho nitakuwepo hapo mapema sana.
Poa basi, haina shida.
Sawa. Ah, nawe pia. Kesho nitaenda kwa Kelvin. Amesema kuna kazi. Nataka nikamsikilize. Kama itakuwa na maslahi na sisi, basi nitafanya.
Unaenda kwenye kazi au unaenda kwenye umalaya yako?
Ila mpenzi, nikwambie mara ngapi sijui chochote kuhusiana na zile SMS?
Sawa, zitakuwa zimeshuka kutoka mbinguni. Nilivyokuona mpole nikajua mkaka mstaarabu, kumbe ni malaya mbwa.
Unanikosea mke wangu. Unakosea.
Hem, tulale bwana, mimi nimechoka zangu.
Mke wangu, nimefanikiwa kupata kazi.
Hongera.
Ila mke wangu, mimi siwezi kuishi haya maisha tunayoishi. Muda wote visilani, ndani hakuna amani, hata baraka zinapungua mke wangu.
Kama hauna, hauna tu.
Sasa nataka tuishi maisha haya mpaka lini?
Mpaka pale utapoacha umalaya wako. Sitaki kumshirikisha mamangu kwenye uchafu wako.
Lakini mama yetu anapaswa kujua.
Ndio nishasema, kama unaona hamu kuongea na mama, nenda kwenye kaburi la mama yako ongee naye, lakini sio mamangu. Tena koma.
Naomi, unasikia maneno naongea? Unakosea Naomi, unakosea.
Moyo wangu wauishi visa nikiona picha natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako, so siri moyo nasonona, inauma,
Kwa hiyo mwanangu hapo
inauma, kote kumganda.
Kizigo.
Kaka.
Vipi? Mbona kama upo sawa?
Nyumbani na changamoto kaka.
Changamoto? Changamoto gani?
Unajua shemeji yako Naomi alikuta SMS ya mapenzi kwenye simu yangu. Alafu mtu aliyotuma hizo SMS simfahamu kabisa. Yeye analazimisha mimi namfahamu huyo mwanamke.
Da. Pole sana ndugu yangu. Ila hata hivyo mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nyumbani hakuna amani kabisa.
Anyway, ukapate kwanza lunch. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Shemeji vipi, mbona nitisha? Vipi? Mzigo upo sawa?
Usinitajie hilo jina Shem. Huyo rafiki yako ni mshenzi, sitaki hata kumuona.
Basi sawa shemeji. Hebu niambie shida nini?
Hivi rafiki yako mimi ananichukuliaje?
Basi sawa shemeji. Mimi nitaongea naye, acha kulia. Hebu nyamaza kwanza basi shemeji.
Hivi rafiki yako mimi nimemkosea nini mpaka ananifanyia hivi?
Shemeji, mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa shemeji yangu?
Usimwambie chochote, ila mi naomba nije huko kwako, ila usimwambie kama nakuja.
Unakuja? Basi sawa. Unakuja muda gani?
Nakuja sasa hivi.
Okay, poa. Mimi nipo.
Moyo wangu wauishi visa nikiona picha natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako, so siri moyo nasonona, inauma,
Awesome pussy.
inauma. Kote kumganda misiri siafu sikula vilivyonona, azi yangu mchicha mnavu, sili silali na konda, yote sababu yake anitonesha donda, nikihisi hata sauti yake. Ameniacha njia panda na tapatapa, moyo pengwa zibe kilaka, amani ya mapenzi yangu imepotea. Kifungo kisicho huru, ukantoza ushuru, nipo kwenye kiza na ngoja nuru. Nishalia sana moyoni, mwili vidonda, kwa kudanganywa utamu wa embe uvyonza.
Shemeji, rafiki yako hanipendi.
Shemeji, ungenyamaza basi. Nijua ukilia sana muda mrefu itakuwa. Utaongea na ndugu yangu na kila kitu kitakuwa sawa.
Hanipendi, ananinyanyasa.
Basi shemeji, sawa, mimi nakuelewa. Nyamaza basi. Nyamaza basi.
Nipeleke ndani nikalale, kichwa kinaniuma.
Eh?
Peleke ndani nikalale, kichwa kinaniuma.
Nitakupumzika.
Mm.
Sawa basi. Twende.
Ujecha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujecha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Nijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji.